Ni makanisa, ni malaika, na wale makanisa wa wale makanisa saba, navyo vile vinara saba ni hayo makanisa saba. Anajaribu kuelezea kwa habari ya zile nyota saba ambazo zilikuwa mkononi mwa Yesu, lakini pia na kile kinara cha taa saba, kwamba zile nyota mkononi mwa Yesu ni malaika saba wa hayo makanisa, lakini kile kinara cha taa saba ilikuwa ndio hayo makanisa yenyewe. Kwa hiyo tunaona kuna vinara saba, lakini pia kuna makanisa saba. Kuna nyota saba, lakini pia kuna vinara saba. Kwa hiyo unaweza kuona sasa namba saba, namba saba. Maana yake tunapoongelea namba saba au malaika wa saba, maana yake huyu malaika anakuwa amebeba utimilifu wa jambo fulani. Huyu ni malaika ambaye amebeba utimilifu wa jambo fulani. Utaona kuna kanisa la kwanza, kuna kanisa la pili. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, utaona kanisa la kwanza linaitwa Efeso. Kanisa la kwanza, kwa malaika wa kanisa la Efeso andika. Hilo ni kanisa la kwanza. Kanisa la pili utaona Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 8. Hili ni kanisa la Smirna. Kanisa la Smirna, kwa malaika wa kanisa la Smirna andika. Utaona pia kanisa la tatu, Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 12, kwa kanisa la Pergamo, kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika. Lakini pia utaona pia namba nne, kanisa la nne, kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 18, kanisa la Thiatira. Thiatira, utaona hapo kwa malaika wa kanisa Thiatira andika. Lakini kanisa la tano utaona Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, kanisa la Sardi, kwa malaika wa kanisa la Sardi andika. Lakini pia utaona kanisa la sita wa Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7, utaona kwa kanisa la Philadelphia, kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika. Lakini kanisa la saba, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14, kanisa la Laodikia, ambaye katika makanisa haya yanaelezea tabia ya kanisa la Yesu Kristo duniani. Kuna tabia, kanisa la kwanza likapita lina aina ya tabia zake. Sitaki nisome kwa sababu sio somo langu, lakini pia utaona kanisa lile la saba ndilo ambalo tunaishi sasa kwenye kizazi chetu. Kanisa la saba ambalo limezungumzwa au aliona Yohana kwenye maono ndilo ambalo tunaishi wakati huu. Kanisa hili limekuwa vuguvugu, limekuwa vuguvugu, watu mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Watu wanampenda Mungu lakini vile vile pia wanaipenda dunia. Ni kanisa la sasa ambalo linaitwa kanisa la Laodikia. Kwa hiyo unaona namba saba ni namba ya utimilifu. Kwa hiyo tuko mwisho sana kwa mujibu wa historia ya kibibilia au kwa mujibu wa unabii wa kibibilia kwamba tuko mwisho, tuko mwishoni na siku zimekwisha kuendelea, usiku umekaribia. Ni wakati wa kila Mkristo na kila anayemcha Bwana kujiandaa ili ajapo aweze kumlaki pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kitu kingine ambacho nataka ufahamu kwa habari ya mihuri saba. Tunaona kwenye Biblia kuna kitu kinachoitwa mihuri saba, kitabu kilichopigwa au kilichofungwa kwa mihuri saba, kitabu kilichokuwa kimefungwa kwa mihuri saba. Najaribu kujenga msingi au kutengenezea uelewa wa kitu fulani ili tunapoingia kwenda katika topic yenyewe ingalau uwe na ufahamu wa kutosha na upate kitu ambacho Mungu amekusudia ukipate katika somo hili. Hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5. Kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 5, ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza utaona Yohana katika mwendelezo wa maono yake, katika mwendelezo wa maono yake, Yohana katika mwendelezo wa maono yake akaona kitabu ambacho kitabu hicho kilikuwa kimeandikwa mbele na nyuma, lakini kitabu hiki kilikuwa kimewekewa mihuri, kimepigwa mihuri saba, na jinsi kitabu kilivyo hakuonekana mtu mbinguni wala duniani wala kuzimu au chini ya nchi ambaye alikuwa na uwezo wa kukishika hicho kitabu na kuzivunja mihuri zake. Biblia inasema ndipo Yohana akalia sana, akalia sana, akalia sana. Katika kulia kwake mwenye uhai mmoja akamwambia, usilie, maana yupo aliyeshinda Yuko aliyeshinda, simba wa kabila la Yuda amechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na ameshinda ili azivunje mihuri zake saba. Kwa maana ya kwamba hakuwa anaona tumaini lolote Yohana, kwa sababu ameona kitabu na kitabu kina matukio mule ndani. Kuna vitu lazima vifunuliwe, lakini vimetiwa loki, na hakuna mtu duniani, hakuna mtu duniani, hakuna mtu chini ya bahari ambaye ana uwezo si tu kufungua, lakini hata kukitazama kitabu chenyewe. Lakini mmoja aliyeshinda, yeye simba aliye wa kabila la Yuda, yeye ana uwezo wa kuzivunja mihuri zake saba. Ukisoma hapo utaona ile sura ya 6 kwenye kitabu cha Ufunuo, unamuona mwanakondoo sasa anaanza kuzivunja mihuri zake saba. Utaona ile sura ya 6, ukisoma napo ile sura ya 6 utaona ule mstari wa kwanza. Kisha nikaangalia wakati mwanakondoo akivunja ile mihuri wa kwanza miongoni mwa zile saba. Unaona, akaanza kuvunja mihuri mmoja mmoja kwa mwingine. Muhuri maana yake ni nini? Muhuri zamani za Biblia au zamani za wafalme ilikuwa wanatumia sana muhuri kama nembo ya mmiliki aidha wa eneo fulani au wa mamlaka fulani. Kwa hiyo kuna muhuri ulikuwa ikiwa ni nyaraka, basi kuna muhuri unagongwa kuonyesha kwamba huu muhuri mtu akiuona na anajua huu ni muhuri wa Uamedi na Uajemi, kwamba haubadiliki. Kwa hiyo mtu hawezi kusogelea. Ndio maana hata Yesu alipokuwa amekufa akazikwa, utaona likatoka wazo moja la watu kwamba kaburi lake lilindwe, kwa sababu walisema kwamba huyu mjanja alisema atafufuka siku ya tatu. Kwa hiyo tulinde kaburi lake, isije ikawa kuna ujanja fulani ambao alitengeneza kwamba wanafunzi wake watakuja watamuiba usiku. Kwa hiyo hebu tulilinde, lakini kabla hatujalilinda liwekewe muhuri wa kiserikali ya Kirumi. Kwa hiyo lile jiwe likagongwa muhuri na walinzi wakaanza kulinda kwa zamu usiku, wakizuia kwamba Yesu asifufuke. Na lakini pia hivyo mtu asilisogelee jiwe, asiliguse jiwe. Na hata walinzi wenyewe walikuwa hawatakiwi kulisogelea jiwe, kuligusa, kwa sababu ya ile mamlaka ya Kaisari, kwa sababu ya ile mamlaka ambayo ilikuwepo pale. Lakini ashukuriwe Bwana, maandiko yasema asubuhi na mapema malaika wa Bwana akashuka kutoka mbinguni na sura yake ilikuwa kama umeme, na wale walinzi kwa kumwogopa wakaanguka chini wakawa kama wafu. Na yule malaika akaliviringisha lile jiwe na Yesu akatoka ndani ya kaburi. Leo na amuru lile jiwe ambalo limewekewa muhuri liviringishwe kwa jina la Yesu, na kile kilichozuiwa kisitoke, kitoke leo kwa jina la Yesu. Afya yako ipatikane, uchumi wako ukae vizuri, maisha yako yafanikiwe, na kila unalotamani moyo wako ulipate kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona jiwe likaviringishwa na malaika. Kwa hiyo unaona jiwe hili lilikuwa limewekewa muhuri, na hiki kitabu nacho kilikuwa kimewekewa muhuri, kwa maana hakuna mtu yeyote anapaswa kusoma, hakuna mtu yeyote anapaswa kuchungulia nini kilichoko ndani, nini kimeandikwa ndani. Kuna mihuri imewekwa, lakini mwanakondoo mwenyewe ndiye alikuwa na uwezo wa kuzivunja zile mihuri au zile roki. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu leo, Bwana Yesu avunje ile mihuri katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ikiwa kuna muhuri wowote nimewekewa baada ya kuwa nimefungwa katika eneo la uchumi, katika eneo la afya, katika eneo la familia, ninaamuru huo muhuri ukatike leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yesu aliyeshinda, mwanakondoo aliyeshinda, aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ameshinda ili azivunje mihuri. Ninaamuru mihuri yote ivunjike kwa jina la Yesu. Mihuri ya laana ivunjike, mihuri ya balaa ivunjike, mihuri ya mateso ivunjike, na pale ambapo nimeambiwa siwezi kufika, nitafika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaona akazivunja zile mihuri. Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 6 utaona kila alipokuwa anavunja muhuri kuna tukio linatokea. Unaona kwamba kuna vitu duniani vimeshikiliwa, hata kama ungefanyeje huwezi Kuvifanya vikatokeza. Kwa nini? Ziko mamlaka za rohoni zimeshikilia. Na utaona ukisoma hiyo sura ya 6 utafurahi sana. Utaona kwa mfano, hebu nisome mistari kadhaa. Ule mstari wa pili, nisome ule mstari wa pili. Ule mstari wa pili. Utaona Biblia inasema hivi. Ule mstari, nianze mstari wa kwanza. Kisha nikaangalia wakati mwanakondoo akivunja zile mihuri, ule muhuri wa kwanza miongoni mwa zile saba. Ndipo nikasikia mmoja wa wale viumbe wanne, yani wenye uhai wanne, akisema kwa sauti kama ya radi. Unaona, ina maana alikuwepo huyu mwenye uhai, lakini hawezi kusema mpaka aruhusiwe na mwanakondoo. Na anaruhusiwaje na mwanakondoo? Kwa kuvunja ule muhuri. Na ule muhuri ulipovunjwa, yule mwenye uhai akazungumza, akaanza kuongea. Kumbe kuna watu leo hii wapo hawawezi kuzungumza kwa sababu makana yao yameshikwa. Mpaka kuna ruhusa itoke. Bwana Yesu asifiwe. Itoke ruhusa ya wewe kufanikiwa kwa jina la Yesu. Na kila ambaye ameweka marufuku yake usifanikiwe, hiyo marufuku tunaisambaratisha katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tuangalie tena, nataka kusoma tena ule mstari wa pili. Bali nitumie hii kwa sababu ya mwanga kidogo. Naona hapa giza, kwa hiyo nakuwa nasoma kwa kumisimisi vitu. Mstari wa pili. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka hali akishinda apate tena kushinda. Na alipoifungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauawe, naye akapewa upanga mkubwa. Unaona, kila muhuri ukivunjwa kuna tukio linatokea. Unaona, huyu ni malaika wa mauaji, malaika wa mauaji, kwamba hawezi kuua mpaka kuna ruhusa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo yanaweza kuwa yanatokea duniani hivi leo, watu mkapambana kaza, nashindana, napiga, nabomoa, kumbe yameruhusiwa. Utashindana wewe, lakini yako vile vile kwa sababu yameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinaendelea duniani leo, usishangae. Usishangae. Na wakati mwingine huwa tunajiuliza akilini mwetu, mbona Mungu anaruhusu hili litokee? Mbona Mungu anaruhusu haya yatokee? Kwa nini Mungu? Lakini tunaona hapa Yesu anafungua muhuri. Kuna muhuri unavunjika, unapovunjika kuna tukio linatokea. Malaika anatokea, anatoa amani, anatoa amani duniani. Unashangaa hakuna amani. Unajiuliza, amani mbona imetoweka? Imekuwaje amani imetoweka? Kumbe kuna ambaye amekuja kuitoa amani. Kwa hiyo kumbe kuna vitu vipo vinaishi leo kwenye nchi au kwenye uso wa dunia, vipo kwa sababu kuna anayevicontrol kwenye ulimwengu wa roho. Vinakontroliwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulimwengu wa roho unaongozwa, ulimwengu wa mwili unaongozwa na ulimwengu wa rohoni, na wako viumbe kabisa wa rohoni ambao wanaongoza huo ulimwengu. Hebu angalia ule mstari wa 5. Na alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule wa tatu mwenye uhai akisema, njoo. Njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Ana mizani mkononi mwake. Unaona, akatokea farasi mwingine mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Usiadhuru mafuta wala divai. Unaona, kibaba maana yake kuna njaa hapo, kwamba kuna njaa inatokea kiasi ambacho watu watakuwa wanatafuta chakula, kinapatikana kwa shida, kinauzika kwa shida. Kwa hiyo kumbe ni matukio yapo kwenye ulimwengu wa roho yanaendelea. Kuna anayeseti ulimwengu wa roho, ama upande wa Mungu ama upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe vitu huwa havitokei vyenyewe, lakini vinaongozwa katika ulimwengu wa roho. Lakini utaona pia ule mstari wa 7, na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu, akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hawayani wa nchi. Unaona malaika wa mauti, kuzimu na mauti wakaruhusiwa, wakaanza kupita mtaani, wakaanza kuua, wakaanza kuua. Kwa hiyo matukio haya yote lakini tunaona yana uhusiano na kile kitabu ambacho kimeandikwa mbele na nyuma na kina mihuri 7, na hakuna mtu yeyote kuzimu, maana yake shetani hana uwezo wa kugusa kile kitabu. Lakini unajiuliza kitabu hiki kilikuwa mbinguni. Kitabu hiki kilikuwa mbinguni kwa sababu aliona akiwa mbinguni. Unajaribu kuwaza, mbona Mungu kitabu hiki kilikuwa mbinguni lakini matukio ya ajabu, kuna malaika wa mauti mule ndani anaruhusiwa. Ina maana kumbe kuna uhusiano mkubwa sana kati ya shimoni na mbinguni, kwamba kuna vitu haviwezi kutendeka kabisa kabisa. Yaani shetani afurukute awezavyo hawezi. Chochote unachoona shetani anafanya, Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe ufahamu huo uweze kujua kwamba unapoona kuna jambo limetokea, ujue shetani ameruhusu. Unaona kwa mfano Ayubu. Ayubu anapatwa na matatizo, lakini kuna ruhusa ambayo shetani ameipata kutoka kwa Mungu. Na unaweza kujiuliza kwa nini Mungu ana sababu zake maalum ambazo sisi hatuwezi kuzijua. Maana ya maandiko yanasema yale ya wanadamu ni kwa ajili ya wanadamu, lakini yale yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anaweza kufanya vitu akiwa anajua nini ambacho anafanya. Kwa hiyo utaona ukiendelea kusoma tena tena, mihuri ikafunguliwa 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 mpaka yule malaika wa saba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nisile muda wangu sana kwa habari ya hayo. Hebu twende sasa kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 10. Kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 10. Nataka tuanzie hapo sasa. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Ninaomba unisikilize wakati nasoma kwa taratibu kabisa, andiko kwa andiko, nukta kwa nukta, kwa sababu kuna vitu lazima hapa tuvielewe. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde na mvua, upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo ya moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu. Hebu sema, katika mkono wake alikuwa na kitabu. Sema, katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Ashukuru Mungu, kitabu hiki hakijafunikwa, kimefunuliwa. Alikuwa na kitabu mkononi mwake, kitabu kidogo kimefunuliwa. Akapewa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi. Mstari wa 3, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hebu sema ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hebu sema ngurumo saba. Huyu malaika akalia, alipolia zikaanza ngurumo ya kwanza tum, ya pili tum, ya tatu tum, ya nne tum, ya tano mpaka ya saba tum. Ni kama vile mizinga inapigwa. Hayo yote anayasikia Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo katika roho siku ya Bwana. Anayaona haya yote rohoni, amefunuliwa, anaona maono, anasikia malaika wanapiga kelele, alafu anasikia mtu tu tu, kuna ngurumo saba zikaanza kulia. Mstari wa 4, hata ngurumo ya saba ilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, Nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Unaona, ile ngurumo ya saba ilipoishirizia akasema acha niandike. Ina maana zile ngurumo zilikuwa zinatoa maneno, sio ngurumo tu, lakini kulikuwa kuna ujumbe. Akataka aandike, akasikia sauti ikimwambia usiandike maneno haya, yatie muhuri, usiandike. Kwa hiyo hakuandika. Ule mstari wa 5, na yule malaika niliyemuona akasimama juu ya bahari, na yule malaika niliyemuona akisimama juu ya bahari na juu ya nchi, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, yeye aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo na nchi na vitu vilivyomo na bahari na vitu vilivyomo, ya kwamba hapata kuwepo na wakati baada ya hayo. Mstari wa 7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama walivyohubiri watumishi wake hao manabii. Aha, siri ya Mungu itakavyotimizwa. Ina maana kuna siri Mungu anayo, lakini siri hii inamsubiri malaika wa saba atakapopiga ngurumo au baragumu. Ile siri ya Mungu ambayo ilihubiriwa na watumishi wa Mungu, manabii wa Bwana, itatimizwa siku hiyo. Ina maana kuna vitu vingi Musa alihubiri havikutokea, inawezekana leo, au vinaonekana kana kwamba hakuna kinachoendelea. Ndiyo maana kwa mfano kuna watu wengi walipita wakahubiri vitu lakini havikutokea, lakini walihubiri. Na unaweza ukajiuliza, mbona huyu mtu anahubiri hivi lakini havitokei? Mbona havitokei? Sio wa kwanza. Wako manabii wengi, wako watumishi wa Mungu wengi, wako kina Musa, wako kina Ibrahimu, wako kina Yakobo, wako kina Eliya, ambao kuna vitu waliongea au walifanya havikutokea katika utimilifu, katika ule utimilifu wa kimungu ambao ulikuwa umekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe mambo hayo sasa yamefichwa au yamewekwa mpaka muda muafaka, wakati sahihi ambao umekusudiwa. Ule mstari wa 8, na sauti ile nilipoisikia kutoka mbinguni ikinena nami tena ikisema, enenda ukatwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Akatoa kile kitabu na akala. Mstari wa 10, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila tumbo langu likatiwa uchungu. Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Hebu tuangalie tena Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. Sura ya 11 mstari wa 15 hadi ule mstari wa 17. 15 hadi ule mstari wa 17. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika nchi zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao, wakaanguka kifudifudi, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu mwenye enzi, ulioko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Maana yake sauti hii ya baragumu ya malaika wa saba, mwanakondoo anachukua nafasi na anaanza kukaa katika nafasi yake kwa ajili ya kutenda kazi. Naomba unisikize kwa makini sana. Yesu alikuja duniani akavaa mwili. Okay? Mungu alikuja duniani akavaa mwili, akazaliwa kama wanavyozaliwa watu wa kawaida, na baadaye akakuwa katika familia ya Mariamu pamoja na Yusufu. Baadaye akafikisha miaka 30 akaanza kazi. Akaanza kazi, akachagua wanafunzi wake 12 akawafundisha, na baadaye akasulubiwa msalabani, akafa na akazikwa, na siku ya tatu akafufuka. Na Yesu akiwa hapa duniani hakuacha kufanya miujiza, hakuacha kufanya ishara, hakuacha kufanya mambo mengi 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 ambayo Biblia inaelezea habari zake. Maana yake kila mahala alipopita Yesu alitenda mema. Na baadaye alipoondoka akamleta Roho Mtakatifu, akawa katika kanisa na mitume wakampokea Roho Mtakatifu na wakatenda kazi zile zile ambazo Kristo alikuwa anazitenda. Kanisa likazaliwa, lakini likapita katika misukosuko na shida kadha wa kadha, baadaye mpaka tumetokea sisi leo. Lakini jiulize swali moja, kwa mujibu wa maandiko yanaposema uwezo alionao Yesu na namna ambavyo Yesu anaonekana, lakini na udhihirisho ulioko duniani leo ni kana kwamba uko chini, kana kwamba shetani ana uwezo mkubwa kuliko Yesu alivyokuwa na uwezo. Kama utakuwa umeshawahi kufanya research kuangalia hivyo, na wakati mwingine kuna ile imani kwamba unatamka kwa imani, lakini ndani ya nafsi yako unajua sijui kama itatokea. Kwa nini? Kwa sababu yani inaonekana shetani ana nguvu kubwa sana, lakini Mungu hana nguvu. Ule uwezo wa Kristo uko wapi? Ule uwezo wa kutenda kazi uko wapi? Na vitu hivi vimeruhusiwa vitokee duniani kwa sababu. Sasa sababu hiyo lazima tuijue sasa kwenye topic hii, na hilo ndilo lengo haswa. Kwa nini uwezo wa Kristo hauonekani leo kwenye maisha ya waumini walio wengi au Wakristo walio wengi, lakini uwezo wa shetani upo. Shetani anaweza kufanya manjonjo hapa yakatokea, lakini mtu wa Mungu aliyepakwa mafuta anaweza kufanya jambo lisitokee. Bwana Yesu asifiwe. Hii maana yake ni nini na nini cha kufanya? Hicho ndicho lengo haswa kwa nini tuangalie topic hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu nikuonyeshe kwanza kwa habari ya neno malaika. Neno malaika. Inawezekana unafahamu, lakini naomba unisikilize tena kwa mara nyingine. Naweza nikakupa kitu kingine ambacho kitakusaidia pale unapoelewa kwa habari ya malaika. Neno malaika, kwanza malaika ni neno lenye maana mbili. Maana ya kwanza, malaika ni mjumbe. Maana ya pili, malaika ni mtumishi. Kwa hiyo tunapoongelea malaika, lazima kwanza ndani yako ujue ni mjumbe, lakini cha pili, malaika ni mtumishi. Ni mjumbe, lakini malaika ni mtumishi. Kumbuka tunamwangalia malaika wa saba aliyepiga baragumu. Kwa hiyo kabla hatujaangalia baragumu alizozipiga, lazima kwanza tumsachi huyu malaika ambaye amesubiriwa au ulimwengu unamsubiri leo kwa hamu, na inavyoonekana baragumu atakalopiga litaleta mabadiliko duniani, na ndiyo dunia inasubiri mabadiliko ya namna hiyo, kwamba wako wafalme, wako watu ambao walikuwa wanamcha Mungu zamani, walisikia habari za Kristo, walisikia habari za Mungu, lakini inawezekana walilala na hawakuona yale, na mpaka leo bado watu wanasubiri kwamba kuna badiliko lazima litokee mahala fulani. Hebu tuangalie kwanza malaika huyu. Malaika kwanza, kama nilivyokuambia, malaika huyu, neno malaika maana yake ni mjumbe, Lakini maana ya pili, malaika ni mtumishi. Hebu angalia kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 10. Utaona hapo anaeleza akiwa anatoa ufafanuzi wa jambo hilo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari ule wa 10, 19 mstari wa 10. 19 mstari wa 10 anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako, ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, mjumbe wa Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Aha. Kwa hiyo huyu ni malaika ambaye alikuwa amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Amebeba ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa tunaona malaika huyu kwanza ni mjumbe, lakini pia ni mtumishi kwa ajili ya kazi hiyo. Tukirudi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 10 sasa mstari wa kwanza, kuna vitu vimeoanishwa hapo ambavyo nataka nikuelezee maana yake. Kuna vitu vimeoanishwa hapo kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana ile sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kuna vitu vilivyooanishwa hapo, nataka uweze kuvifahamu. Hebu turudi tena kwenye hiyo wa Ufunuo Yohana sura ya 10 mstari wa kwanza. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Neno wingu hebu liandike. Kama una Biblia au una karatasi yako, andika neno wingu. Nataka nikupe ufafanuzi wa hivi vitu ambavyo vimeonekana na huyu malaika, kwa sababu ni vya muhimu sana kuweza kuvifahamu. Unaona, kitu cha kwanza tunaona wingu. Tunaona wingu. Cha kwanza kabisa tunaona hapo kuna wingu. Lakini cha pili utaona hapo kuna upinde wa mvua. Utaona upinde wa mvua, nayo andika hiyo juu ya kichwa chake. Lakini pia utaona uso wake uliokuwa kama jua, lakini pia miguu yake kama nguzo ya moto. Kwa hiyo tumepata neno wingu, tumepata upinde, tumepata uso kama jua na miguu kama nguzo. Tuko sawa sawa eh? Tumepata hayo maneno. Malaika huyu kwanza, kama ambao tumetangulia kusema neno malaika ni mjumbe. Maana yake huyu malaika alikuwa amebeba ujumbe wa habari njema. Ni malaika aliyekuwa amebeba ujumbe wa habari njema, kwamba ana ujumbe. Tuliona malaika wengine ambao walikuwa wakipiga baragumu kuna mambo fulani yanatokea, lakini huyu malaika amebeba ujumbe wa habari njema. Maana yake ni malaika aliyebeba ujumbe wa habari njema. Lakini malaika huyu anaitwa malaika mwenye nguvu. Kama ambavyo tumeona ni malaika mwenye nguvu. Maana yake ushuhuda wake lazima auseme kwa nguvu. Ni malaika mwenye nguvu, kwamba ili aweze kupenya kwa ushuhuda wake lazima awe na nguvu, ili ushuhuda wake uende. Kumbuka ameubeba ushuhuda wa Yesu Kristo ambao ndio roho ya unabii. Kwa hiyo kumbe roho ya unabii ni ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ndio maana leo hii unaweza kuona manabii hawana kazi ya kufanya, kwa sababu tayari Yesu Kristo alishaongea tayari. Ndio maana unabii wowote mtu akikutolea upime kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asikwambie vitu ambavyo ametungatunga na ukabeba ukashikilia. Angalia hiki ambacho amekisema kiko ndani ya Kristo, kwa sababu roho ya unabii ni ushuhuda wa Kristo, ushuhuda wa Yesu Kristo. Maana yake lazima aongee kile ambacho tayari Biblia.
Imekwisha kuongea, na Biblia ndiyo neno la Mungu, Biblia ndiyo Mungu, Biblia ndiyo Kristo. Maana yake unapoongelea neno la Mungu unaongelea kwa habari ya Mungu, unaongelea kwa habari ya uumbaji. Maana yake kupitia neno la Mungu kila unachokiona kilikwisha kuumbwa kupitia hilo neno. Kwa hiyo unabii wowote ule ambao unatolewa au unapewa lazima uangalie au upime kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa huyu malaika ana nguvu, maana yake lazima aupeleke ushuhuda huo kwa nguvu, lazima apeleke hiyo habari njema kwa nguvu. Maana yake kuna upinzani wakati huo pia, kwamba uko upinzani kwa namna ulimwengu uliofika, kuna upinzani. Kwa hiyo amevikwa uwezo utakaomfanya aweze kupeleka hiyo message mahala inapotakiwa. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao una changamoto nyingi sana, na huwezi kupeleka lolote lile ambalo unataka kulipeleka hivi hivi bila kukabiliana nguvu za giza zilizopo. Ndiyo maana utaona leo hii ili ufanye biashara ufanikiwe, lazima ukabiliane na nguvu za giza. Ili upate kazi, uajiriwe, upate fedha, maanake lazima ukabiliane na nguvu za giza, kwamba kuna nguvu inakuzuia usiingie mahali. Kwa hiyo ni vile vile hata kwa habari ya habari njema ya kuhubiriwa, kuna nguvu zimetanda na zingine zinaweza kuwa ziko ndani yako zinakuzuia kutia hofu, usiseme neno la Mungu, au unajiuliza nikisema watanielewaje? Hivi nikianza kutamka vitu ambavyo nasikia kuvitamka, wakiniuliza maswali na wajibuje? Watanionaje? Watanielewaje? Lakini kumbe Mungu anataka useme, lakini kuna nguvu inakutisha ambayo iko ndani yako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayonilinda, inayonizuia nisitende yaliyo mapenzi ya Bwana, ninaishinda kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakutaka maisha yao hata kufa, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona huyu malaika kwanza ana nguvu. Kwanza ni mjumbe wa habari njema, lakini ana nguvu. Nguvu kwa ajili ya nini? Kuupeleka huo ujumbe. Nguvu kwa ajili ya nini? Kuupeleka huo ujumbe. Utaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Utaona Yesu anawaambia wanafunzi kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi, nanyi mtakuwa mashuhuda, mtakuwa mashahidi, mtakuwa mashahidi wangu, na mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, hata mwisho wa nchi. Unaona kwamba wamebeba ushuhuda wa Yesu kwamba alikuja akazaliwa, akatenda kazi miaka 3.5, akafa, akazikwa na amefufuka, yu hai, hayumo kaburini. Na huo ndio ulikuwa ni ushuhuda wenye nguvu ambao ulitikisa ulimwengu wakati ule, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ulimwengu hujakizoea, haijawahi kutokea. Na ilikuwa ili upeleke ujumbe huo lazima upokee nguvu, lazima upokee nguvu. Ile nguvu inakufanya upasue mahala ambapo huwezi kupasua. Leo pokea nguvu ili upenye unapotakiwa kupenya kwa jina la Yesu. Hebu sema napokea nguvu katika jina la Yesu. Sema napokea nguvu. Kumbuka ninapoongelea malaika, malaika ni mjumbe na ni mtumishi wa Mungu. Ni mjumbe na ni mtumishi wa Mungu. Unaweza kuwa tunakuona ni Samsoni, tunajua kaya yako, tunajua familia yako, tukaishia pale ni Samsoni, ni Samsoni, kumbe sio Samsoni, lakini ni mtu special aliyekuja duniani kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kazi fulani. Na inawezekana kuna matatizo Samsoni yamekuzunguka, kuna shida zimekuzunguka, kuna balaa zimekuzunguka, na hata mtu angekuambia au ungesikia ndani yako ushuhuda wa ndani kwamba wewe ni chombo cha Bwana, unajiuliza chombo cha Bwana atakuwa mimi, mtumishi wa Bwana atakuwa mimi, naweza kulifanya hili jambo likawa kweli, hili jambo linaweza kufanikiwa kupitia mimi kweli? Hebu angalia failure nilizonazo.
Nimeshindwa hapa, nilianza hapa nikashindwa. Kushindwa kwako hakuondoi ukweli kwamba wewe ni vile Mungu alivyokutengeneza. Tumeumbwa kwa namna ya ajabu na kwa namna ya kutisha. Ulivyoumbwa Samsoni sivyo nilivyoumbwa mimi. Alivyoumbwa Tifa sio alivyoumbwa mtumishi wa Bwana hapa. No, kila mmoja kuna namna Mungu amemdesign kwa ajili ya jambo fulani. Leo nabomoa ile ngome iliyokaa ndani yako inayozuia ukuu wa Mungu uliokaa ndani yako kwa jina la Yesu. Hebu sema vunjika kwa jina la Yesu. Sema napokea nguvu kwa damu ya Yesu. Sema napokea nguvu ndani yangu. Kama ni mwimbaji huwezi kuimba kama huna nguvu. Kama wewe umeletwa kuwa mhubiri huwezi kuhubiri kama huna nguvu. Maandiko yanasema, Mtume Paulo akisema ya kwamba kuhubiri kwangu hakukuwa kwenye hekima ya kushawishi akili za watu, lakini katika dalili na katika nguvu, ili imani ya watu isijengwe juu ya maneno yenye hekima ya wanadamu, bali katika Roho Mtakatifu. Maana yake kuna mahala ambapo lazima ujue kwamba unaacha alama kwa namna gani. Kuna nguvu iko ndani yako inatakiwa itokeze, na haiwezi kutokeza kwa sababu tayari adui na yeye amekaa ili kukubana mahala. Leo kataa kwa jina la Yesu. Sema nitakuwa vile Mungu anavyotaka niwe. Sema nitakuwa vile nilivyodesainiwa, nilivyotengenezwa, na vunja vunja matabaka yote yaliyonishikilia na kunigandamiza. Niachie kwa jina la Yesu. Niachie kuanzia sasa, kuanzia akili yangu, kuwaza kwangu, kufikiri kwangu, kunena kwangu, achia kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo tumeona kwanza ni mjumbe, lakini pia ni mjumbe wa habari njema. Lakini malaika huyu ana nguvu. Tunaona malaika ana nguvu kwa sababu ujumbe wake anautangaza kwa nguvu. Ujumbe wake anautangaza kwa nguvu. Lakini kingine tumeona upinde wa mvua juu ya kichwa chake, kwamba juu ya kichwa chake ana upinde wa mvua. Kumbuka, nani kutengenezee picha umuone huyu malaika kwanza kabla hatujaona kazi yake. Huyu malaika kwanza ni mjumbe, ni mtumishi wa Mungu, lakini ana nguvu kwa sababu ujumbe wake lazima upeleke kwa nguvu. Lakini pia juu ya kichwa chake amewekewa upinde wa mvua. Juu ya kichwa chake ana upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Sasa unapoongelea upinde wa mvua, haimaanishi upinde wa mvua umezungushwa kwenye kichwa chake, lakini juu hapa ya kichwa chake kuna upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Inawezekana juu ya kichwa chako wewe kuna kitu kinazunguka na ndicho kinachokufanya uwe kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, juu ya kichwa chake alikuwa na upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Sasa hebu tuangalie maana haswa ya huo upinde wa mvua. Maana haswa ya huo upinde wa mvua. Upinde wa mvua unawakilisha nini? Upinde wa mvua unawakilisha nini? Tuangalie hilo. Tunaona juu ya kichwa chake kuna upinde wa mvua. Huo upinde wa mvua unawakilisha nini? Upinde wa mvua unawakilisha rehema za Mungu. Upinde wa mvua unawakilisha rehema za Mungu na agano lake la kuwarehemu wanadamu ili wasiingie katika uharibifu. Ana upinde wa mvua juu ya kichwa chake. Huo upinde wa mvua unawakilisha rehema za Mungu, rehema za Mungu, huruma za Mungu, kuwahurumia wanadamu ili wasije wakaangamia. Maana yake amesimama kwa ajili ya kuhakikisha wanadamu hakuna anayeangamia hata mmoja. Ana jukumu hilo. Kwa nini? Kuna upinde wa mvua uko juu ya kichwa chake. Ukisoma kwenye maandiko utaona kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 12. Tuangalie ushahidi Wa hiki ninachokisema. Usiseme tu kwamba nimesema tu kwa sababu nimeongea. Hebu tuangalie ushahidi wa kimaandiko juu ya kile nilichokisema. Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa 16. Mwanzo sura ya 12 ule mstari, Mwanzo sura ya 9, samahani. Mwanzo ile sura ya 9 kuanzia mstari wa 12. Mwanzo sura ya 9 nianze mstari wa 12. Mungu akasema, hii ndiyo ishara ya agano nifanyalo kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai kilicho pamoja nanyi kwa vizazi vyote hata milele. Mimi nauweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Hata itakuwa nikitanda mawingu juu ya nchi, upinde utaonekana winguni, nami nitalikumbuka agano langu lililoko kati yangu na ninyi na kila kiumbe hai katika wote wenye mwili, wala maji hayatakuwa gharika tena kuwaharibu wote wenye mwili. Unaona, Mungu aliweka agano na akaweka ishara ya upinde kwa Nuhu kwamba sitaangamiza tena kila chenye uhai au kila kiumbe kwa maji. Kwa hiyo upinde huo maana yake ni agano la Mungu, ni rehema za Mungu, ni huruma za Mungu. Kwa hiyo hiyo ndiyo ishara au ndiyo alama, ndiyo maana ya huo upinde wa mvua au wingu la upinde wa mvua lilikuwa juu ya kichwa cha huyu malaika. Kwa hiyo ujumbe huu hutengeneza rehema kwa ulimwengu ili watubu na kujiandaa kupokea ujio wa Yesu. Kwa hiyo lengo au nia haswa ya huo upinde wa mvua juu ya kichwa cha huyo malaika ilikuwa unaonyeshwa ujumbe wa kutengeneza au ujumbe wa rehema kwa ulimwengu, kwa maana kama Mungu anaurehemu, anauhurumia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe, kwamba ulimwengu lazima uokolewe. Na ndio maana huyu malaika utaona alipiga kelele, alilia kwa sauti kuu, maanake amebeba mzigo mkubwa kwa ajili ya ulimwengu kuokolewa. Na ndio maana maandiko yanasema lazima watu wataokolewa, lazima wataokolewa. Kwa nini? Kwa sababu kuna malaika anayesubiriwa kwa ajili ya wokovu, na lazima jambo litokee. Shetani hawezi kuwini, hawezi kushinda kabisa. Anaonekana kana kwamba ameshinda, na nikwambie kwa taarifa yako, hajashinda. Ni sawasawa na wewe unajikusanyia, alafu mtu umemgandamiza mtu, anasema nimemkomesha, acha nimuonyeshe namna ya kufanya, alafu unajikusanyia, unajikusanyia, alafu mwisho wa siku anaibuka, unapoteza kila kitu ndani ya saa moja, ndani ya sekunde moja. Ulikuwa mkuu, ghafla unaonekana huna kitu. Lakini umehangaika kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, mwaka wa kwanza, wa pili umejikusanyia, alafu mwisho wa siku unashangaa tunaambiwa mpe huyu. Unauliza nini? Kwani mpe tu huyu. Imekuwaje? Mpe tu huyu. Unaona, kwa mfano unamuona Labani. Labani kwenye maisha yake alikuwa ana kampuni yake ya ufugaji. Na inawezekana alikuwa anawadhulumu watu wengi sana, alikuwa anawadhulumu watu wengi sana kwa kuonea na kuwanyang'anya haki yao ambao watakiwa waipate, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake. Hata alipokuja mtoto wa dada yake Yakobo, bado alimtendea yale yale bila kujali na bila kuangalia huyu ni mtoto wa dada, huyu ni ndugu, Damu mmoja naye akamfanyia yale, akamdhulumu mshahara wake zaidi ya mara 10, akamwonea kwa namna ambavyo hata mtu ukiangalia, jamani, simhurumie huyu mtoto dadako, lakini afanye kwa nini? Kwa sababu ameshakuwa amezoea tena na tena. Lakini kumbe Mungu naye akanyamaza kimya, akasubiri, na saa ikafika. Biblia inasema Mungu akamnyang'anya Labani mali yake yote, akampa Yakobo. Ninaamuru kuanzia sasa, ile mali yako ambayo watu wote ambao walitakiwa wawe nayo, lakini kuna mahala imeshikiliwa, anyang'anywe kwa jina la Yesu. Hebu sema namnyang'anya kwa jina la Yesu. Sema namnyang'anya Lucifer mali zote. Sikiliza wewe, kila mmoja na mziki wake. Kila mmoja Mungu alipokutuma amekuwekea kwamba kuna mtu lazima umwendee. Kuna mtu ambaye amejikusanyia mali na wewe Mungu amekuweka ili umnyang'anye. Yaani wewe ni saizi yako. Anaweza kuwa amekukandamiza sana, amekufanyia vitu vya hiana, vitu vibaya, lakini Mungu ameruhusu tu uwe mnyonge, yule mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpewe. Maana kuna saa itatokea utaanza kuibuka, yule aliyekuonea utamnyang'anya vyote. Leo natamka ile nguvu ianze kudhihirika ndani yako ya kumnyang'anya vyote kwa jina la Yesu, kumnyang'anya vyote kwa jina la Yesu. Hebu sema anyang'anywe kwa jina la Yesu. Utajiri anyang'anywe. Unajua shetani ni mungu wa dunia hii. Yaani ni mfalme, ni mungu wa dunia hii. Na kwa sababu ni mungu wa dunia hii, amejimilikisia vitu vyote vya dunia hii. Ndio maana anamwambia Yesu, ona miliki za ulimwengu ziko zangu, nampa yote kama nitakavyo, maana zote ziko katika uwezo wa mikono yangu. Kuna mtu ameletwa kwa ajili ya hilo. Yesu yeye hakushughulika naye hapo. Unajiuliza kwa nini Yesu asishughulike naye? Mbona anajitamba kabisa? Lakini Yesu hashughuliki kwa sababu Yesu alikuja kwa purpose yake. Ilikuwa kusudi lake atengeneze njia, afe msalabani kwa ajili ya dhambi za watu, amwage damu ili sisi sasa. Ina maana kuna mtu amewekwa mahali ambaye ni saizi ya shetani. Yeye haji kwa ajili ya wokovu au kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi za watu. No, anakuja kumnyang'anya vyote alivyo navyo. Nasema inuka wewe saa hii ukamnyang'anya kwa jina la Yesu. Hebu sema na kunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu hashughuliki naye. Yesu bwana akamwambia, mna wewe ni mwongo. Anaambia sikiliza, nimeandikwa. Na mwabudu Mungu peke yake. Mimi nina shughuli zangu napita tu. Lakini kuna kiboko yako anakuja, yani kuna kiboko yako yanakuja. Mimi hiyo hainihusu, mimi na la kwangu. Mimi nakwenda kufa msalabani, naenda kuangikwa, kitu ambacho hakuna mtu anaweza kufanya, lakini mimi nakwenda. Lakini kuna mtu anakuja. Ina maana kila mtu duniani amewekwa kwa ajili ya purpose, kwa ajili ya kusudi. Na ukigundua hivyo ukaanza kusimama ukatafuta eneo lako ni lipi, na ukaanza, nataka nikwambie kutoboa kupo. Kutoboa kupo. Na ni maombi yangu Mungu aingilie kati kwa jina la Yesu. Mungu aingilie kati kwenye maisha yako, Mungu aingilie kati kwenye biashara zako, Mungu aingilie kati kwenye huduma yako, Mungu aingilie kati kwenye lile ulifanyalo kwa ajili ya Bwana, aingilie kati akutetee kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia tumeona mawingu. Mawingu, tumeona mawingu. Aha, tunaona wingu. Huyo malaika, kuna wingu ambalo limeonekana kwake. Maana yake ni nini hili wingu sasa? Mawingu yanawakilisha nini katika ujumbe huu? Mawingu huwakilisha kuwa ujumbe wake unahusu kurudi kwa Yesu. Hilo wingu ambalo umeliona linawakilisha kurudi kwa Yesu. Linawakilisha kurudi kwa Yesu. Maana yake huyu malaika kati ya mengi ambayo atakiwa ayafanye au ayahubiri na kuyaongelea ni ujio wa Yesu Kristo. Tumeona wingu, akavikwa, akashuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu. Alikuwa amevikwa wingu kama vazi, amevikwa wingu. Unaona, amevikwa wingu, amevikwa wingu. Wingu, siongelee wingu unaoliona hilo, lakini amevikwa wingu, ina maana ni kama vazi wingu. Lakini wingu hilo linaashiria au ujumbe wake ni unaashiria kurudi kwa Yesu mara ya pili. Biblia inasema Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Hebu tuangalie sura ya kwanza mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Unaona hilo wingu linaongelea ujio wa Yesu kwa mujibu wa Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 7. Tazama yuaja na mawingu, yuaja na mawingu, yuaja na mawingu. Tumemwona huyu malaika amekuja na wingu, amevikwa wingu. Maana yake anawakilisha au ujumbe wake unaonyesha kwamba ni ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini uso wake unang'aa kama jua. Maana yake ni nini? Hilo neno uso kung'aa kama jua unawakilisha nini? Unawakilisha nini? Huwakilisha mng'ao wa Injili ya Yesu aliye jua la haki. Huo uso unaong'aa unawakilisha mng'ao wa Injili. Yaani Injili inatakiwa ing'ae. Unajua sasa hivi kuna Injili inahubiriwa, ni Injili ambayo haijajitosheleza sana. Ni Injili yani ina mazagazaga, ina makorokoro mengi mule ndani ya mule ndani. Sasa huyu malaika anawakilisha uso wake wenyewe, ukiona unang'aa kama jua. Maana yake unawakilisha nuru au mng'ao wa Injili ya Yesu Kristo ambaye yeye ni jua la haki. Yesu yeye mwenyewe ni jua la haki. Maana yake ni jua la haki. Bwana Yesu asifiwe. Malaki sura ya 4 mstari ule wa pili. Malaki sura ya 4 ule mstari wa pili. Utaona huo uthibitisho wa hiki kinachoongelewa hapa. Malaki ile sura ya 4 mstari wa pili. Malaki sura ya 4 ule mstari wa pili. Utaona maandiko yasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Unaona? Kwa hiyo kumbe Injili inaambatana miujiza, inaambatana uponyaji, inaambatana ishara, inaambatana watu kufufuka, inaambatana watu yote kutembea. Na ndio maana Injili, unaona mitume walipokuwa wanahubiri Injili kulikuwa kuna ishara. Ndio maana maandiko yasema kwenye kitabu cha Marko ile sura ya 16, Marko sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 15, utaona akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, kila aaminie ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watakunywa vitu vya kufisha havitawazuru. Unaona, na ishara hizi wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kumbe Injili ambayo ni mng'ao wa Injili, unapohubiriwa Injili yenyewe kuna uponyaji unatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu malaika anawakilisha mng'ao wa Injili ya Yesu Kristo ambaye ndiyo jua la haki linaloponya katika mbawa zake, linaloponya katika mbawa zake. Maana yake likihubiriwa Injili kuna uponyaji, mataifa yanapona, maeneo ambayo yameshikiliwa. Na maandiko yanasema mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho tunakiona hapo ni miguu yake. Miguu yake inawakilisha nini? Ile miguu ambayo imeonekana kama nguzo, ana miguu kama nguzo, inawakilisha nini hiyo miguu? Kumbuka huyu ni malaika, ni kiumbe wa rohoni, lakini kuna vitu ambavyo vimesemwa navyo vinawakilisha kitu fulani, kwamba haionekani ukimuona kwamba atakuwa na miguu kama kinu. Haionekani hivyo. Au ukimuona utamuona na uso, lakini kuna vitu aliviona Yohana katika ulimwengu wa roho, katika maono yake. Kwa hiyo anajaribu kuvitoa na kutoa ufafanuzi wa vitu hivyo. Kuwakilisha, tumeona miguu hiyo huwakilisha Injili ya Agano la Kale na Agano Jipya. Hiyo miguu inawakilisha agano la Injili. Agano la Injili inawakilisha Injili ya Agano la Kale na Injili ya Agano Jipya, ambayo ndiyo nguzo zinazotegemeza ujumbe wake. Kwa hiyo maana yake anawakilisha Injili ya Agano la Kale na Injili ya Agano Jipya, kwamba yale yaliyohubiriwa zamani wakati wa Musa. Ndio maana Musa alisema haya maneno, alisikia kwenye nyaraka zake kadha wa kadha, akisema kwamba, akiwaambia wana wa Israeli, Mungu atawainulieni nabii mwingine kama mimi, msikieni yeye. Alikuwa anamaanisha Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona anawakilisha Injili ya Agano la Kale na Injili ya Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kile ambacho kimeongelea Agano la Kale na kimeongelewa Agano Jipya lazima vitimie vyote kwa utimilifu wake katika malaika huyo wa saba ambaye anasubiriwa kwa hamu katika kupiga hiyo baragumu. Miguu yake ni nguzo ya moto. Tunaona hivyo ikawa inawakilisha kuwa ujumbe wake sharti upelekwe kwa nguvu za uweza wa Roho Mtakatifu au kwa Roho wa Mungu. Kwa hiyo miguu yake inaonekana kwamba ni kama moto, ni kama nguzo za moto, nguzo za moto. Maana yake anawakilisha ujumbe wake lazima upelekwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu au kwa nguvu za Mungu. Na ametajwa kama na moto huo umetajwa kama ndimi za moto. Ndio maana maandiko yanasema nao zikawatokea ndimi za moto zilizogawanyika, kila mmoja zikamkalia, wakaanza kunena kwa lugha kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaonekana kwa huyu malaika. Kwanza tumeona cha kwanza, huyu malaika ni mjumbe au ni mtumishi. Maana yake anapeleka ujumbe wa amani, lakini pia ana nguvu, maana yake ujumbe wake anaupeleka kwa nguvu sana. Lakini pia tunaona kuna wingu, amewekewa wingu kuonyesha kwamba kwa wingu hilo alilowekewa linawakilisha ujumbe wake kwamba ni kurudi mara ya pili kwa Yesu, kwamba amebeba ujumbe wa kurudi mara ya pili Yesu. Lakini tumeona pia ana upinde, rehema za Mungu, huruma za Mungu kwa ajili ya ulimwengu upate kuokolewa. Lakini uso wake tunaona anaelezea kwa habari ya mng'ao wa Injili ya Yesu Kristo ambaye ndiyo haki au ndiyo jua la haki. Lakini pia tunaona miguu yake inawakilisha Agano la Kale, Injili ya Agano la Kale na Injili ya Agano Jipya. Huyu ndio malaika. Kwa hiyo malaika wa saba ambaye anazungumzwa amebeba hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie kwa hatua ili kujua yale yote yanayotakiwa niyafahamu kwa jina la Yesu. Niimarishe na unijenge fikra zangu, akili zangu, ufahamu wangu juu ya ufunuo huu, niuelewe, maana imeandikwa, heri yeye atakayeyasikia maneno ya ufunuo huu wa kitabu hiki. Naomba Bwana unisaidie kuelewa, kufahamu na kujua nafasi yangu ni ipi katika haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho ya uzito iliyoachiliwa kwenye maisha yangu ninaipinga kwa damu ya Yesu. Kila roho ya kunirudisha nyuma iliyoachiliwa ninaipinga kwa damu ya Yesu. Ninaamuru vita yoyote iliyopangwa kiufahamu, kiakili, kimtazamo, ninaishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo vita yoyote mahala popote, kwa watoto, kwenye biashara zangu, kazini, popote ninafanyapo kazi, waliojiandaa kuleta uharibifu hawatafanikiwa, maana vita si yangu, vita ni ya Bwana. Nami nimesimama leo katika nafasi niliyowekewa na Bwana katika jina la Yesu. Ninawashinda wafalme, maamiri, wakuu, majemedari waliojipanga kupigana nami, Shindana nami hawatashinda, maana imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, na joka na malaika zake wakapigana, ila hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana tena. Nasema hawatashinda, watapigana lakini hawatashinda, watainuka lakini hawatafaulu. Ninawadhibiti katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, waliokuja kwa sura yoyote, sura ya mwanadamu, sura ya mnyama, sura ya tabia, sura ya chochote, ninakukamata, hautafaulu, hautashinda. Kama joka hakushinda, na wewe hutashinda. Kama mnyama hakushinda, na wewe hutashinda. Kama mfalme wa giza hakushinda, na wewe hutashinda. Ninadhibiti anga, nadhibiti bahari, nadhibiti nchi kavu kwa damu ya Yesu. Hali yoyote iliyotengenezwa kwenye maisha yangu, hali ya uchovu, hali ya kushindwa, hali ya mawazo machafu, ninaikamata hiyo hali, hali ya kuchoka, hali ya kusinzia, hali ya kusikia ya kuto kuendelea mbele, ninaikataa, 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 ninaikataa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, lolote litakalojifunga duniani litafungwa na hata mbinguni. Ninafunga leo utawala wa joka, ninafunga leo utawala wa giza, ninafunga leo mashimo yake, mapango yake, maeneo yote anayotawalia ninayafunga katika jina la Yesu. Kama yule malaika aliyekwenda kwenye tundu la simba, mahala ambapo Danieli alitupwa akayashika makano ya simba, ndivyo naamuru leo kila makanwa yaliyowekwa tayari kwa ajili ya kumeza chochote cha kwangu, iwe ni ufahamu, iwe ni maarifa, iwe ni ujuzi, na yakamata makanwa, ninayakamata makanwa, ninayafunga, hayatakula chochote. Afya yangu hawatakula, uzima wangu hawatakula, amani yangu hawatakula, utajiri wangu hawatakula, afya yangu hawatakula. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu ninafunga mashimo, mapango kwa damu ya Yesu. Roho ya uponyaji, roho ya ushindi itawale kwangu, roho ya baraka, roho ya mafanikio, roho ya uzima iwe juu yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Kila eneo la maisha yangu lililofungwa likafunguliwe. Eneo la uchumi lifunguliwe, eneo la afya lifunguliwe, eneo la maarifa lifunguliwe, eneo la kujifunza lifunguliwe, eneo la utendaji kazi lifunguliwe. Kuanzia sasa, tofauti itokee, tofauti ionekane, tofauti ionekane kati yangu na wao, tofauti yangu ionekane kati yangu na wao, tofauti itokee katika roho, katika mwili, katika nafsi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu fungua kinywa chako, anza kuomba kulingana na maarifa uliyopata. Hebu anza kuomba, anza kuomba. Mruhusu Roho Mtakatifu sasa, mruhusu Roho Mtakatifu sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe una makusudi na umedhamiria kuweza kufungua fahamu zetu, akili zetu, fikra zetu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako, na kushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya neema yako. Naliazimisha na kulitukuza jina lako, naliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu, sante kwa ushindi wako, sante kwa sababu umeandaa siku na saa, umeweka siku na saa, umeweka siku na saa, umeweka majira, umeweka nyakati katika jina la Yesu. Hizi ni nyakati kwa ajili ya kanisa, ni nyakati kwa ajili ya kanisa. Utukufu wako ukaonekane sasa, maana imeandikwa utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza, katika jina la Yesu Kristo. Achilia utukufu wako sasa katika majira haya tunapojifunza, katika majira haya tunapojifunza, katika majira haya achilia nguvu zako, achilia hekima yako, achilia maarifa yako, achilia ujuzi wako, achilia nguvu Zako katika jina la Yesu. Tuna kiu na kujua yale yaliyo maarifa na hekima ya mbinguni katika jina la Yesu. Zile nafsi ambazo zina kiu, ile mioyo ambayo ina kiu, zile roho zenye kiu, wale waliokuwa na njaa ya haki, waliokuwa na njaa, waliokuwa na njaa, waliokuwa na njaa ya kulisikia neno la Bwana, kusikia yale ambayo mbingu inayatamka, yale ambayo mbingu imewapanga, ile ambayo mbingu imewakusudia katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapayere rakapaya mandurama iriamakapaya rokopo ya masheteria mama mama. Ninaomba Bwana kwa ajili ya uchumi wa watu hawa ukaachiliwe, ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kuanzia sasa vikwazo ambavyo vimewekwa kwenye njia ya watu hawa katika eneo la uchumi, uchumi ukaachiliwe, uchumi ukaachiliwe, na achilia roho ya mabadiliko, wakaanza kuingia katika mabadiliko mapya kwa damu ya mwanakondoo. Uchumi ukaachiliwe, uchumi uliokamatwa, roho ya mafanikio iwe juu ya maisha yao, na amuru roho ya ufukara itoke kwenye mipaka yako, itoke kwenye mikono yake, roho ya kuzaa mapooza, roho ya kufa na kuzaa mapooza itoke kwenye mikono yake katika jina la Yesu. Kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila nguvu ambayo imekaa kwenye maisha yake kumzuia asitimize kusudi lake, na ipinga hiyo nguvu, na ipinga hiyo nguvu, na ipinga hiyo nguvu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kusimama kinyume na kila nguvu inayokuzuia. Simama kinyume na kila nguvu inayokuzuia. Yamkini kuna mambo atakiwa uyafanye, kuna nyakati ambazo Mungu ameziachilia kwako, lakini kuna nguvu imetoka imekuja kukupinga na wewe hujajua cha kufanya. Kuna neema ya Bwana kuishambulia na kuiondoa hiyo nguvu katika maisha yako, iliyowekwa kwenye mikono yako, kwenye kinywa chako, kwenye miguu yako, hiyo nguvu katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, naipinga hiyo nguvu, naipinga hiyo nguvu iliyoletwa kwangu, hiyo nguvu ya upotevu, hiyo nguvu ya upotevu imeandikwa, rakapashetea, akawaletea nguvu ya upotevu ili wauamini uongo, akawaletea nguvu ya upotevu katika jina la Yesu. Nami nasimama kinyume na hiyo nguvu iliyoletwa kwangu, nguvu iliyoletwa, nguvu iliyoletwa na wanadamu, nguvu iliyoletwa na mtu aliyenifunga, nguvu ya upotevu, nguvu ya upotevu, kwamba nipotee njia, kwamba nipotee mahala pa kwenda, nipotee mahala pa kwenda, nipotee cha kusema, nipotee cha kufanya. Leo naipinga hiyo nguvu katika jina la Yesu, naipinga hiyo nguvu. Yule malaika alikuwa amevikwa wingu, amevikwa wingu kuashiria ujumbe wake ni kwa habari ya Yesu kurudi mara ya pili katika jina la Yesu. Yule malaika alikuwa amevikwa upinde wa mvua kichwani mwake kuashiria ya kwamba rehema za Mungu ziko katika ulimwengu katika jina la Yesu. Iko rehema yako Bwana, ziko huruma zako Bwana juu ya nchi, juu ya nchi ya Tanzania, juu ya nchi na dunia yote kwa ujumla. Sante Bwana, umetuweka na rehema zako zimetuacha hatuangamii. Rehema zako tumetuficha na kutufunika. Rehema zako, rehema zako, rehema zako. Rakapashete, ramandona makapa. Ninaomba Bwana kwa rehema zako uwatetee wale ambao yamkini wamekosa, yamkini kuna mambo wameyafanya ambayo amepeleka uso wako ukageuka mbali, hata usiangalie tena, hata usiwatetee tena. Bwana, kumbuka agano lako, kumbuka agano lako, kumbuka ishara ya agano ambayo uliweka na Nuhu. Rakapashete, kwa habari ya upinde wa mvua, kwa habari ya upinde wa mvua, kwa habari ya upinde wa mvua, rehema zako. Upinde wa mvua ni ishara ya rehema zako, ya huruma zako. Huruma zako tunazihitaji, huruma zako tunazihitaji, tunahitaji huruma zako. Hatujui kuomba sawa Bwana, hatujui kusoma neno lako sawa Bwana, hatuyajui mafunuo sawa Bwana, lakini tunatembea chini ya neema na rehema yako, chini ya neema na rehema yako, chini ya neema na rehema yako. Upinde wa mvua, upinde wa mvua ni ishara, ni ishara, ni ishara ya rehema za Bwana katika ulimwengu, rehema za Bwana katika ulimwengu, huruma za Bwana katika ulimwengu. Pita Bwana ukiponya, pita Bwana ukifungua waliofungwa, pita Bwana ukirehemu, pita Bwana ukiwatoa waliofungwa katika magereza, waliofungwa katika magonjwa, katika laana, mateso, walioshikiliwa afya zao, walioshikiliwa uchumi wako, walioshikiliwa maisha yao. Bwana, rehema zako ni nyingi, rehema zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa rehema zako wainue, wainue mashujaa, wainue mashujaa, wainue mashujaa, wainue mashujaa, wainue mashujaa, wainue mashujaa. Maombi haya Bwana yakawe manukato mazuri mbele zako. Maombi haya Bwana yakawe harufu nzuri mbele zako, kama vile kanisa la mitume walipoomba kwa ajili ya Petro aliyekuwa amewekwa gerezani, amefungwa, amewekwa katikati ya vikosi vya askari wanne wanne. Kanisa lilipomwomba kwa juhudi, ukamtuma malaika wako, ukamtuma malaika wako, mtoe malaika wako, Bwana, mtoe malaika wako Bwana, mtoe mjumbe wako Bwana, mtoe mtumishi wako Bwana, uliyempa ujumbe kwa ajili ya saa ya mwisho, kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya nyakati hizi, kwa ajili ya wakati huu, wakati ulimwengu unasubiri mabadiliko, ulimwengu unasubiri mabadiliko, ulimwengu unasubiri mabadiliko. Tazama Bwana, hiki ndio kituo sahihi cha injili inayobadilisha. Umetupa neno lenye kubadilisha, neno lenye kubadilisha, likaanza kuchukua nafasi yake, likaanza kuchukua nafasi yake kwa damu ya mwanakondoo. Rikapashete erakapashata eriamando makapa eriamakapandona makapa rekapayamando makapa, macho yako yanayong'aa kama jua ekapaheteriamakapa yaba eramasotona mama mng'ao wa injili, mng'ao wa injili, mng'ao wa injili, mng'ao wa injili, injili ambayo ni ya Yesu Kristo, mng'ao wa injili ya utukufu, mng'ao wa injili ya haki, wenye kuponya katika mbawa zake, injili ikaponye, injili ikawafungua waliofungwa, injili ikawafurishe, injili ikawabadilishe. Naomba Bwana, injili tunayoihubiri isiwe injili ya maneno matupu, isiwe ni injili ya kawaida, ikawe ni injili yenye kuponya, maana imeandikwa katika mbawa zako jua lizukazuka, lenye kuponya katika mbawa zake, lenye kuponya katika mbawa zake. Injili itakapohubiriwa wagonjwa wakapone, injili itakapohubiriwa viwete wakatembee, injili itakapohubiriwa matasa wakazae, injili itakapohubiriwa, maana injili uwezo wa Mungu uleta wokovu. Naomba Bwana kwa ajili ya injili yako ikaivishe nuru tena, ivishe nuru tena, ivishe nuru tena, ivishe mwangaza tena, ivishe mng'ao tena, mng'ao wa kufungua, mng'ao wa kufungua mikono iliyofungwa, akili zilizofungwa, maisha yaliyofungwa, mikono iliyofungwa ikapate kufunguliwa zile kamba, kama ambavyo zile nyakati za mitume injili ilipokuwa inahubiriwa viwete walitembea, injili ilipokuwa inahubiriwa vipofu waliona, injili ilipokuwa inahubiriwa viwete walitembea, matasa waliozaa, waliokufa walifufuka katika jina la Yesu, wenye ukoma walitakasika. Kakapahetenama iramandoma. Tunaileta injili ya haki, tunaileta injili ya haki, tunaleta mng'ao wa injili ya haki, mng'ao wa injili ya haki, mng'ao wa injili ya haki. Rekapashata, ambao ni jua la haki, Yesu Kristo ambaye ni jua la haki, Yesu Kristo ambaye ni jua la haki, jua lenye kuponya katika mbawa zake. Oh ramashetele, uchumi ukaponywe, uchumi ukaponywe. Kila atakayesikia injili mahali hapa akaponywe, kila sikio atakayesikia injili mahali hapa hii rakapa, uponyaji uingie ndani yao katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana rehema zako na huruma zako ziendelee kudumu nasi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya neema na rehema zako. Tupe hatua nyingine kwa ajili ya siku ya Alhamisi, tupe hatua nyingine Bwana kuangalia sasa vile vipengele cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne kwa habari ya siri ile ya malaika wa saba, kwa habari ya siri ile ya malaika wa saba. Asante Bwana kwa ajili ya utangulizi huu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikapashata periamashata irokopo ya mashata raba iyarama damu ya